Bungeni, mtazamaji wa Bunge TV. Hivi sasa ndio tunatoka hapa katika jengo la Wizara ya Fedha, na mbele yetu huko waziri mwenye dhamana ya fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, ambaye hii leo mtazamaji wa Bunge TV ni siku ya kihistoria kwa sababu muda mchache ujao waziri Dr. Nchemba atafika pale bungeni kwa ajili ya kuwasilisha mapendekezo ya serikali ya makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2024 2025. Hii ni siku ambayo Watanzania wengi wanaisubiri kwa hamu, mtazamaji wa Bunge TV, na mambo hapa yako kwa kasi kweli kweli. Unaona muda kama vile umetupa mkono, na waziri ndo anaingia kwenye gari akiwa naweza kusema yuko fresh kwa lugha ya watoto wa mtaani, amejiandaa vilivyo, lakini pia anaonekana ni mwenye utulivu mkubwa, na sisi hapa ndio tunataka kuambatana naye, tuko naye bega kwa bega mpaka pale atakapoingia katika jengo lile la watunga sheria ambalo lina wawakilishi wa Tanzania nchi nzima. Ndio hivyo, na gari lake kama unavyoliona hilo mbele hapo kuna pikipiki hiyo ambayo itakuwa ikiongoza msafara wake, mtazamaji wa Bunge TV. Kwa hiyo kama unajiunga nasi mtazamaji wa Bunge TV, tukusihi tu ambatane nasi mpaka pale tutakapofika katika viunga vya Bunge. Mimi ni Bakari Msuya na tunatoka hapa katika wizara hii ya fedha. Gari hiyo unavyoiona imeandikwa pale kwenye kibao pale bajeti kuu, na ni kweli ni bajeti kuu ambayo itakwenda kusomwa pale bungeni muda mchache ujao. Nikukumbushe tu baadhi ya taarifa ambazo zitakuwepo katika bajeti hii. Kumbuka kwamba bajeti hii Waziri Dr. Mwigulu Nchemba ni mara yake ya tatu kwenda kuisoma tangu Rais Samia aingie madarakani. Na wenyewe kama serikali walipendekeza bajeti ya jumla ya shilingi trilioni 49.345. Kama mpiga picha yangu atakuwa anapiga picha vizuri, unaweza ukaona kule msafara umesitishwa, lakini pia kuna wananchi wawili watatu hapa nje ya jengo hili la Wizara ya Fedha wakiwa wamekusanyika, na wenyewe pia nadhani muda mchache watakuwa wamefika katika maeneo yao, yani kwenye makazi yao, na kufuatilia kufahamu nini hasa ambacho kimo katika bajeti ya mwaka wa fedha 2024 2025. Kwa hiyo ni trilioni 49.345 ndio zimependekezwa, ambapo ni ongezeko la asilimia 11.2. Na hii ongezeko hili maana yake ni kwamba kwa bajeti ya mwaka uliopita 2023 2024 ilikuwa ni shilingi trilioni 44.38. Na ikumbuke kwamba bajeti hii, mtazamaji wa Bunge TV, inatokana na mkusanyo wa mapato kutoka vyanzo mbalimbali, ambapo kwa mujibu wa Wizara ya Fedha ni kwamba pendekezo hili la trilioni 49 zaidi ya trilioni 29 zimetokana na mapato yaliyokusanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania, yani TRA. Lakini pia kuna makusanyo ambayo yametokana na kodi mbalimbali ambazo zimekusanywa na wizara mbalimbali, taasisi mbalimbali, lakini pia kuna idara ambazo zinajitegemea zenyewe kwa ujumla zilikusanya trilioni 3.408 na mamlaka za serikali za mitaa zenyewe zimechangia trilioni 3.4. Na haya mapato, mtazamaji wa Bunge TV, huwa inazingatia vigezo mbalimbali katika swala zima la ukusanyaji wake. Na vigezo hivyo ni kama vifuatavyo. Nikutajie vigezo mbalimbali hapa ambavyo vinatumika kukusanya mapato hayo. Kwa mujibu wa Wizara ya Fedha inasema kwamba hii inategemea na mwenendo wa viashiria vya uchumi pamoja na jitihada mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukuliwa hapa nchini. Lakini pia jambo jingine pia ambalo linatokana na ukusanyaji wa mapato haya ni kuboresha mifumo ya ukusanyaji wa mapato ya ndani. Mji ni tulivu kweli kweli. Na muda mchache utafika hapo katika roundabout kuona kwa sababu hii ni bajeti ya wananchi. Bajeti ya serikali maana yake ni bajeti ya wananchi. Lakini pia kwamba bado niendelee kudadavulia namna bajeti hii inavyopatikana, ni kwamba sehemu kubwa ya bajeti hiyo ambapo ni zaidi ya asilimia 70 inagharamiwa na mapato ya ndani ambayo Yameongezeka kwa 10% kwa mwaka huu, 10.0%. Serikali imesema itaendelea kuweka msukumo na jitihada za kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya ndani kwa kuwa ndio chanzo chenye uhakika na kisicho na masharti hasi katika kugharamia bajeti ya serikali. Sasa tutazame sura ya bajeti ya mwaka kwa sababu bajeti ya mwaka huu maana yake inatokana na ile ambayo imetokana na mwaka uliopita. Ambapo mwaka huo huo uliopita waziri huyu Dr. Mwigulu Nchemba akiwasilisha bajeti hiyo mwezi kama huu mwaka uliopita, hasa bajeti hiyo ilizingatia mafungu makubwa mawili ya fedha ambazo zilitengwa ikiwa ni pamoja na ulipaji madeni na uendeshaji wa shughuli za utawala. Ambapo sura ya bajeti hiyo ilikuwa inaonyesha kwamba shilingi trilioni 6.31 zitatumika kulipa deni la taifa. Unavyoona nilikuwa nakwambia mji kwa kweli kwa ulikuwa umetulia, lakini hapa sasa watu wameanza kuchangamka na baadhi ya wananchi hapa wanapiga makofi kushangilia, wananchi wanashangilia, na waziri wa fedha hapa Dr. Mwigulu Nchemba ametoa kile kibegi ambacho ndani ndio kina taarifa kuhusiana na bajeti kuu ya serikali ya mwaka huu wa 24/25. Lakini wananchi
Mtazamaji wa Bunge TV, anayeingia sasa ni Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson kuja kushuhudia usomaji wa bajeti kuu ya serikali. Na hapo mwisho kabisa ni Katibu wa Bunge ndugu Nenelwa Mwihambi NDC ambaye atashuhudia leo usomaji huu wa bajeti kuu ya serikali. Na hapo mbele atakayekasiwa ni mpambe wa Bunge na ndiye mkuu wa kitengo cha usalama bungeni, Mheshimiwa.